Hiyo taarifa ambazo zipo zinatokea kwenye kikosi cha Young Africans ni kwamba kuna panga kubwa ambalo litakuja ama linakuja, na sidhani kama kuna mtu ambaye atapona ama kama kuna mtu atabaki salama. Kwa nini ama imekuwaje, mambo yanakwendaje? Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi. Una subscribe, baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Hii ni Voice Kitaa TV, taarifa zote na ripoti mbalimbali za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania unaweza kufanikiwa kuzipata kupitia hapa. Twenzetu Jangwani ambapo kuna ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutolewa ama zimekuwepo kuhusiana na mwenendo mzima, na wakati huu pengine ndo wakati ambao mashabiki wa upande wa pili, na wazungumzia wa Simba Sports Club, watakuwa na furaha kwa sababu ya upande wa pili ambapo panaonekana mambo yanakwenda kombo. Lakini pamoja na hilo pia kocha mkuu wa Yanga anamzungumzia Mwinyi Zahera, ndiye ambaye anaelezwa kuwa amependekeza ama wachezaji ambao walipendekezwa ndio wachezaji ambao wamekuwa wakipelekewa lawama nyingi sana kwa kushindwa kuweza kufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo, na aliwapendekeza yeye mwenyewe kuweza kuwasajili ama wachezaji hao kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, na amekuwa akisisitiza kupewa muda wa kujenga muunganiko wa vijana wake ama timu yake kwa ujumla. Lakini kwa kuwa soka ni mchezo wa wazi, watu wa Yanga wanaonekana tayari wameshapata majibu juu ya viwango vya wachezaji hao, na sasa wanashinikiza ama wanaoshinikiza uongozi kusaka wengine watakaowapa raha maeneo ya Jangwani. Mbaya zaidi pia presha ya mashabiki dhidi ya viongozi wao imekuwa kubwa kwa sababu walichangia fedha kwa ajili ya usajili kupitia kampeni ya Kubwa Kuliko ambayo ilianzishwa na iliyoweza kuzalisha mamilioni ya fedha ambayo yalipatikana. Sasa taarifa ambazo tumezipata Voice Kitaa TV, habari kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa tayari uongozi wa klabu hiyo umekubali matokeo na muda wowote kutafanyika uamuzi mgumu utakaoligusa benchi la ufundi pamoja na wachezaji hasa wale wa kigeni. Taarifa hiyo inasema hivi: kuna panga kubwa linakuja, sidhani kama litamwacha mtu salama. Hata mwalimu Zahera anaweza kujikuta akipoteza nafasi yake. Kuna uwezekano wakabaki wachezaji wanne tu wa kigeni, wengine wote wakatemwa, ameeleza mmoja wa viongozi ambaye hakutaka jina lake ama hakupenda jina lake liweze kutajwa. Na juu ya kilio hicho cha wapenzi wa Yanga, mwenyekiti wao Dr. Mshindo Msolla ambaye amewataka kuweza kutulia na kusema kwamba uongozi wake umesikia kilio chao, hivyo kuwa katika mchakato wa kuweza kufanyia kazi kile ambacho wanakililia, na akasema kwamba ndani ya muda mfupi ujao mambo yatakuwa mazuri na klabu hiyo kikosi chao kitakuwa moto wa kuotea mbali. Tumesikia malalamiko yenu, tunafanyia kazi, tunafahamu Yanga wanataka furaha, uongozi unapambana kuona kila kitu kina kaa sawa, lakini pia amewataka kutokusikiliza maneno ya watu na kuwa kuna mgogoro ndani ya klabu hiyo. Niwaondoe hofu viongozi wetu, tupo makini, tunapambana na msimu huu ubingwa utakuwa wetu. Hakuna kusikiliza maneno ya watu, tunaona na tunafanyia kazi kila kitu. Lengo ni moja, wanayanga wawe na furaha, alisikika akizungumza Dr. Mshindo Msolla. Kwa hiyo furaha itarejea, lakini taarifa ambazo zipo ni kwamba kuna panga ambalo litapita na baadhi ya wachezaji pia ambao wamesajiliwa kwenye kikosi hicho wameshindwa kuweza kuonyesha makali ama kuweza kutia nguvu kwenye kikosi cha Young Africans na kuweza kuisaidia timu hiyo kwenye baadhi ya mashindano pamoja na michezo mbalimbali ambayo inaicheza. Kwa hiyo tunachosubiria ni kuweza kuona Yanga ikirejea kwenye hicho ambacho wanakizungumza ama kile ambacho kimezungumzwa kwamba mashabiki watakuwa na furaha muda sio mrefu, lakini pia panga hilo linasubiriwa tuweze kuona ni kina nani ambao watapunguzwa kwenye kikosi cha Young Africans. Nafahamu utakuwa na maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, basi nikukaribishe, ni ruksa kuweza kushare na mimi, kuacha maoni yako kwenye sehemu ya comment, halafu mimi nitayapitia na nitafanyia kazi kwenye kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia, kama ambavyo amefanya Francis Lesilwa, Brenda Gwembe na wengine wengi ambao wanaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Asante kwa kuiamini na kuendelea kuifuatilia.